Watu wangu, nani ataelewa mtoto wa Betty? Nani ataelewa watoto wa Betty? Nani atakaa na watoto wa Betty kama vile Betty alivyokuwa anakaa na watoto wake? Uwi. Haki, Mungu ndio atasaidia. Mungu ndio atasaidia haki. Haki, nimeona Sky Victor hivi akilia. Eish. Nikaona Danny akilia. Yo. Mungu awasaidie tu. Mungu awasaidie. We? So guys, tuombee hao watoto. Kila mtu apige magoti aambie Mungu kitu kuhusu hao watoto wa Betty. Tafadhali. We? Sio rahisi guys. Unaona vile wewe unaweza kaa na watoto wako. Usione kama kuna mtu mwingine anaweza kaa na watoto wako hivyo. Kuna kuanga na yani guys, achani niwaambie. Ni inaitwa, kuna ile inaitangwa, hata sijui nitaiita aje. Si hata nyinyi saa zingine mnaonanga kuna kitu inaitwa parental love. Parental love is very important. Kwanza hata hao watoto saa hii hawafeel kitu. Wataanza kufeel kitu wakati ambao watasikia sasa, wakati ambao yani kutakuwa na maziko, mama yao atazikwa na kila mtu aende kwake. Hapo sasa ndio watoto sasa hapo ndio watasikia yes, we lost our mom. But mi naomba tu mwenye ataachiwa hao watoto wake, awalinde tu vizuri. Unajua mimi siwezi sema ati shosho yao ni mzuri, ama niseme Kanyari ni mzuri, ama niseme Tash ni mzuri kwa kukaa na hao watoto, simply because I don't know them. Lakini guys, nawaambieni ukweli, mama yako mzazi mwenye amekuzaa ndio anaweza kaa na wewe akuelewe. Lakini mtu mwingine, hey, si hata mnaonanga tuseme like for example, mtu ameachia watoto wake, maybe sister yake ama neighbor ama maybe mamake. Alafu unaona ameenda maybe Saudi Arabia ama majuu. Alafu unaona huyo mtu akikosa tu kutumiwa pesa kidogo hivi, anaanza kutesa wale watoto. Sijui kama mnanielewa. Hey. Lakini how I wish hata Sky Victor angekuwa over 18 years. Inauma. Inauma sana guys. Inauma. Ni watoto wadogo sana. Lakini Mungu atawasaidia. Ndio maana nawaambia kila mtu apige magoti hawaombee. We? Na vile Sky Victor alikuwa close na mamake. Si mlikuwa mnaona vile alikuwa close na mamake? We? Na hatujawahi ona rafiki yake mwingine akiwa close hivyo na hey, yeah. Aki stress, depression. Mimi naona tu Kanyari anapenda hao watoto na pia Tash anapenda watoto for now. Na pia according to the video circulating on social media, but video zenye zinaniuma sana ni hizi maybe za Sky akiwa anashikwa shikwa na Kanyari, watu wanaongea sana. Na pia kuna video zingine zenye Sky anashikashikwa, yani Sky anashikashika Tash miguu, anamshikashika hivyo, lakini amuongelele hiyo. Like people want to tarnish the name of Kanyari. Eh? Hey. We? Lakini sasa ile kitu yenye najua guys, Kanyari mkimnyang'anya hao watoto ataisha. Mjue Kanyari alijua hao ni watoto wake na akajua kuna, unajua watoto saa zingine mi nawaambianga it's a kind of investment. Like Kanyari amekuwa akiinvest kwa hao watoto. Juu hata Kanyari saa hii angekasirika juu mama ya watoto alienda na akambebea watoto, Angekasirika aseme hatakuwa analipa hiyo school fees. Si mnaona sasa angekuwa na invest hizo pesa zake zote, na vile hizo pesa ni mingi, eh? Hata tunaona Kanyari akibuyia hao watoto pizza, tunaona watoto wakisherekea, tunaona watoto wakiwa wamebebwa na ndege. Wewe ushaibebwa na ndege? Tunaona watoto ndio hao wamepelekwa out Dubai. Sasa najiuliza, unajua mama ya Sky ndio alikuwa anawapeleka sana sana ma out. Ndio najiuliza, nani atakuwa anawapeleka nini? Nani atakuwa anawapeleka hizo out? Ni nani? Ndio maana nawaambia hapa tuombe tu. Tuombe hawa watoto because we, si rahisi. Si rahisi. So guys, sijui nitasema nini. Sijui nitasema nini, lakini hawa watoto watabaki kwa giza sana. Hata kama mtasema wataonyesha upendo, watabaki kwa giza. Yeah. So mimi sina mengi ya kusema, lakini Mungu awaonekanie na Mungu awabariki. Yeah, so tunaomba tu Kanyari na Tash wasikizane, na wakisikizana wanini wa come to conclusion where the kids should go, who to take care of the kids. Najua Kanyari na Tash ni watu ambao wanaelewa. So I know they will understand each other and they will come into agreement. Shida ni ile nimeona tu Tash anaingililiwa na watu, ni kama anataka kubebewa akili. Tash, mahali huko kama utaona hii video, I know saa hii unaomboleza mambo ya kotini, mambo ya lawyer, achana nayo kwanza. Achana nayo kwanza. We omboleza bibi yako, musindikishe kwa amani. Hiyo ndio itakuwa, yaani tukinini hivyo tutafurahia. So mimi sina mengi, na pia naombea, tuombee mama ya Betty. Muliona huko US kwa pulpit hata alishindwa kupanda, akashindwa hata kuongea. Sio kitu rahisi kuamushwa hivi kuambiwa ati mtoto wako amekufa, alikuwa na kansa. Na maybe hata huyo mtoto hajawahi ambia mamake kama ako na kansa. Enyewe hiyo kifo ya Betty inashangaza dunia mzima. Like inashangaza watu. So tuombee mama ya Betty, tuombee ma sisters wake na mabro. Na Thursday mtokelezee at least muweze kumsindikisha. So guys, bye bye and see you in the next video.